Kwamba
Diara ni tuzo yake ya kwanza.
nadhani na sio Diara tu, nadhani mchezaji katika eneo la golikipa kwa Tanzania tangu hizi tuzo zianze kutolewa, nadhani ndio tuzo ambayo imetolewa kwa golikipa kwa mara ya kwanza kama sitokosea.
Hivi mnajua ni ngumu sana kwa goalkeeper kuwa mchezaji bora wa mwezi. Kwa mfano achana na Tanzania, nyie si mnafuatilia ligi ya Uingereza? Mtajie ni mwezi ambao goalkeeper kachukua mchezaji bora wa mwezi.
Anachukua mbele ya washambuliaji,
Ni ngumu sana. Viungo, mabeki
viungo na mabeki. Yaani huko tuzo imepita maeneo yote yale mpaka imemfikia yeye kule golini.
ambao kuna vitu wakifanya ndio vina Ni ngumu sana.
Nimependa mjadala alouanzisha Ally Kamwe. Of course ni msemaji wa timu na anakuwa anamsifia mchezaji wake.
Mchezaji wake.
Anasema kwamba kwa mara ya kwanza tuzo anapewa golikipa na watu hawalalamiki. Yani kwa mtazamo wake anaona kwamba tuzo amepewa golikipa na watu ni kama wako okay. Of course unaelewa katika fomu alioanza nayo Diara msimu huu kuanzia kwenye wiki ya Mwananchi, angalia save alizofanya, angalia kwenye ngao ya jamii. Yani kwenye ngao ya jamii watu mashabiki wa Yanga wao wenyewe walikuwa wanakiri kwamba hawakuwa na mchezo mzuri licha ya kwamba walishinda, na hongera nyingi wakawa wanampa kipa wao kwamba isingekuwa Diara huenda yangekuwa maafa. Lakini rejea hapo juzi tu kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Mbeya City, ile save anaifanya dakika ya 90 plus ambayo ilikuwa inawakosesha Yanga kuchukua hata alama moja kwenye ule mchezo.
Yeah.
Achia mbali tu na hiyo, kuna save walizokuwa wanazifanya ambazo nyingi ziliendelea kuwaweka Yanga mchezoni. Kwa hiyo of course Yanga kwenye kupata alama 4 kwenye hizi mechi zake mbili, probably unaweza ukamsifia sana Diara kwa kuwa na mchezo mzuri na safu nzima ya ulinzi ya klabu ya Yanga.
Unajua anapoteuliwa mchezaji bora wa mwezi zinaangaliwa mechi za ligi. Ya, mechi za ligi. Yanga amecheza mechi mbili.
Yeah.
Katika mechi mbili walizocheza Yanga ameshinda moja, wamesare moja. Lakini mechi ya Pamba sidhani kama alikuwa na kazi kubwa ya kufanya.
Yeah.
Ila mechi ya Mbeya City unadhani mtu pekee aliyoepusha Yanga na kipigo ni Diara. Ya, Diara single-handedly nadhani amewaepusha Yanga na kipigo. Hasa ile save ya dakika za mwisho. Kwa hiyo inawezekana ile alama moja imechangiwa na Diara zaidi.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo sometime kuna vitu vingi vinakuwa vinazingatiwa, na hata ukiangalia zipo timu ambazo zimecheza mizunguko miwili, zipo ambazo zimecheza mpaka mizunguko mitatu,
Okay.
3
lakini zipo zingine zimecheza mizunguko miwili. Kwa mfano kama Simba kacheza mizunguko miwili, lakini mzunguko wake mmoja kaucheza kwenye mwezi wa 10, tarehe 1 ya mwezi wa 10.
mwezi Oktoba.
Kwa hiyo hauwezi kuingia kwenye mwezi wa 9.
Yeah.
Unanielewa vizuri? So I think watu wanashindwa kulizungumzia pia kuhusiana na Diara kwa sababu wameona performance yake. Labda tu imewashtua watu kwamba imeenda kwa goalkeeper, lakini wanashindwa kuquestion kwa sababu Diara ameonyesha kwa nini amedeserve kupata hiyo tuzo. Umeona? Kwa hiyo ninachojaribu kusisitiza ni kwamba hizi tuzo tuanze ku normalize, kuona ni kawaida kama zinakwenda kwa kipa au hata kwa beki pia, so long as ameonyesha
Okay.
Kiwango.
Kiwango kizuri.
kiwango kizuri. Unajua hata ukiingia kwenye mijadala ya mchezaji bora wa msimu,
Kiwango kizuri JOB ni pamoja na kuisaidia timu yako kupata matokeo
si ndio?
Ndio.
mazuri.
Yani hivi, wewe mwambie.
Unaweza ukawa kwenye kiwango kizuri afu timu yako.
Wewe ukisha, yani wewe haupo huko kwenye kiwango kizuri, timu yako inafanya vibaya, huko kiwango chako kinasaidia nini?
Kiwango kizuri kinasaidia nini?
Sio kama unanielewa. Yani hoja yangu ninayotaka kuitengeneza hapa ni kwamba watu wengi waga wanastaajabishwaga kitu kikienda kwa tuzo, labda kama ikienda kwa golikipa, beki, wanakuwaga ni watu wa mwisho sana kufikiriwa kwenye mchezo.
Beki.
Unanielewa? Wanakuwa ni watu wa mwisho kufikiriwa kwenye mambo kama haya. Lakini tuanze kuona kama ni kitu ambacho kinawezekana na ni normal. Ukiangalia kwenye discussions nyingi za mchezaji bora wa msimu, mabeki wanakuwa kama watu wa mwisho. Unakuta kuna beki kaweka outstanding performance pale, lakini anakuwa kama mtu wa mwisho kufikiriwa kwenye hiyo. Nemanja Vidic ameshakuwa mchezaji bora wa Premier League mara mbili, misimu miwili tofauti, kashakuwa mchezaji bora wa msimu.
Mara mbili.
Unadhani huo msimu ulikuwa hauna top scorer?
Unadhani huo msimu ulikuwa hauna kiungo bora ambaye kaweka maassist yake? Lakini why yeye? Umeelewa? Hapa kwetu aishatokea Mohamed Hussein ameshakuwa mchezaji bora wa msimu.
Yeah. Yeah.
Juma Abduli ameshakuwa mchezaji bora wa msimu. Lakini hao wote walikuwa ukiwaangalia by then walikuwa wanabebwa na numbers. Hao wote ni fullbacks.
Yeah.
Kama umekumbuka.
Yeah.
Wakati ule Juma Abduli anachukua mchezaji bora wa msimu, alikuwa ni top assister. Akiwa na assist takriban 12 kama kumbukumbu yangu iko sawa. Alikuwa anamwekea Tambwe tu kwenye kichwa. Akichungulia cross yake Tambwe kanufaika nazo sana zile. Akachukua mchezaji bora wa msimu. Same applies kwa Mohamed Hussein, hakuwa top assister lakini alikuwa na numbers ambazo alikuwa amezichangia kwa kiasi kikubwa na availability.
Okay.
Kuna watu ambao hawawezi kuweka such kind of numbers lakini pia ni miongoni mwa watu wa msingi kwenye timu, kwenye eneo la ulinzi, hususan mabeki wa kati. Kwa sababu mabeki wa kati hawapati nafasi ya kushambulia unless ni set piece.
Yeah.
Iwe ni corner au iwe ni free kick ndio inawaruhusu wao kuingia kwenye box.
Eneo la boxing.
Lakini kwa kulingana na nature ya position yao, muda mwingi wa mchezo wanakaa kwenye position zao, kwenye maeneo yao.
Kwenye lango lao.
Na ndio maana sasa hivi kwa jinsi mpira ulivyo evolve kwa fullback, watu wanaanza kuuliza, hey, ana assist ngapi? Kwa sababu ana nafasi ya kwenda mbele, na mchezo sasa hivi kwa jinsi ulivyozunguka unamhitaji yeye awe mbele. Yeye ndo crosser wa mpira zaidi kuliko hata winga kwa mpira wa sasa hivi. Unaonaga mawinga akipiga cross, utashangaa tu anaambiwa winga invert ndani ili umwachie fullback wako upande wa kufanyaje apate nafasi ya ku overlap.
Anaingia ndani.
Si ndio maana yake? Kwa hiyo ukitajia bwana fullback unaweza anashambulia, ana cross ngapi au ana assist ngapi, mpira umesogea huko.
Numbers.
Numbers watu wanaanza kuuliza kwa fullback ambaye kazi yake ya kwanza ya msingi ni kulinda. Kumbuka, hawakuulizi huko tena size kwa namna mpira ulivyokwenda. Lakini kuna hawa watu ambao ni center backs. Wao mchezo kwa nafasi yao, mchezo una limit wao kusogea mbele. Na muda pekee ambao wanaruhusiwa kusogea mbele au mchezo unawaruhusu kusogea mbele ni ule muda ambao kwenye box kuna watu 10.
Okay.
Na Mkule, kuna kitu nataka kuongeza kuhusiana na Diara.
Ndio.
Unajua ni mlinda mlango ambaye kwa sasa hivi, yes, kila mtu anajua ndo standard ya goalkeeping kwa Tanzania. Yaani mlinda mlango akija kwenye vitu vingi sana anafananishwa na Djigui. Kusema ukweli, ni moja kati ya watu ambao kama ilivyo kawaida ya binadamu huwa tuna tabia ya kusahau kile ambacho mtu amekifanya jana, juzi. Akifanya leo ndo tunasema okay, huyu goalkeeper mzuri sana. Na kama huwa akiendelea kufanya hivyo, kuna namna ambavyo tunazoea. Yaani kuna yale mazoea tunayaweka kwamba okay, huyu ni goalkeeper mzuri. Kwa hiyo hata akifanya save nzuri unasema okay, kwa uwezo wake hiki ni kitu cha kawaida. Lakini kusema ukweli, huwa tunafanya dhambi kubwa sana sometimes kumfananisha Diara na walinda milango wengine. Kwa mfano kama sasa hivi, that's another level kwenye kila kitu. Unajua kuna muda unasema Diara yuko vizuri mguuni, lakini unasema hata goalkeeper fulani pia ana uwezo mzuri wa kucheza mpira mguuni. Lakini Diara mguuni ndio mlinda mlango ambaye yuko na footwork nzuri zaidi kuliko mlinda mlango yoyote Tanzania. Lakini pia ukija mikononi kwenye namna ambavyo anafanya saves ambazo it's almost unasema lile sasa ni goli tayari. Unaona kabisa huyu pia ni mtu ambaye kakamilika kwenye hiyo vitu viwili ambavyo vinatengeneza mlinda mlango ambaye ni mzuri. Kwa sababu mlinda mlango unaweza ukawa uko vizuri miguuni, alafu kama uko vizuri mikononi ambako ndo sehemu ambayo ni kazi yako ya kwanza, maanake kuna sehemu kubwa sana kwenye game yako inakosekana. Lakini pia ukiwa mzuri mikononi tu afu mguuni sio mzuri kwenye modern football, kuna kitu ambacho utakuwa unakikosa. Lakini kwa Diara I think kwenye hayo maeneo mawili yote amekamilika. Na changamoto kubwa nadhani kwake ni umbo ambalo liko nalo. Yule ni mtu ambaye hatupaswi kuwa naye Tanzania kutokana na level ya hivyo vitu viwili ambavyo anavifanya. Level yake ya kufanya distribution akiwa na mpira mguuni, lakini level yake pia ya kufanya hizo saves timu yake ikiwa inashambulia. Ni vitu viwili ambavyo vinamkamilisha kwa kiasi kubwa. Changamoto kubwa nadhani Mwenyezi Mungu amemnyima tu hiyo frame kuwa kubwa, labda hakupaswa hata kuwepo hapa
Okay.
ambapo yupo.
Ambaye yupo. Atakiwa awe juu zaidi.
Ya, itakiwa kuwa nje kabisa hata ya Afrika pengine. Umeona. Ingawa pia soko la walinda milango wa Afrika nje ya Afrika sio kubwa sana, lakini kwa ambacho anakifanya alipaswa kuwa mbali zaidi. Na yeye passport yake pia inamlinda. Unajua ukishakuwa unatokea Mali, kuna wachezaji wakubwa sana wa Mali ambao washawahi kucheza kwenye vilabu vikubwa barani Ulaya. Unazungumzia miaka ya nyuma huko akina Keita sijui wale wamecheza Barcelona huko. Kwa hiyo yuko na hiyo backup ya passport. Kwa hiyo kuna uwezekano angeweza Angeweza kupata timu kubwa kabisa huko nje.
Okay, Ahmed Ali, Ahmed Ali, Ahmadi Ali.
Hamadi Ali.
Ahmad Ali.
Ahmadi Ali.
Hamadi Ali.
Sasa hapo unajua hata msikilizaji hapo anaweza ka JOB amesema Hamadi.
Ahmadi Ali.
Ni Ahmadi ni Hamadi.
Ahmad.
Ahmad Ali.
Okay,
Sio Ahmedi.
Ahmad Ali. Sio Ahmed Ali.
Ahmed Ali si wa Simba tena.
Ni wa Simba huyo.
Kocha bora wa mwezi.
Timu yake haijapoteza mchezo.
Well,
Wamedraw mbili, wameshinda moja.
Tena hizo mbili walizodraw wamedraw ugenini.
Moja nyumbani Azam.
Na okay. Na moja waliodraw draw na
Mashujaa.
na Mashujaa.
Mashujaa. Na wakaenda kushinda ugenini dhidi ya Coast, eh?
Okay. Hii haina mjadala. Ame deserve.
Yeah, lakini pia moja kati ya vitu vilivyo, of course huwezi ukasema sio kocha mzuri, he is a good coach, lakini pia michezo yake yote imechezwa mwezi wa 9
Nadhani mchezo mmoja
Yeah. 1 Oktoba nadhani.
1 Oktoba, kwa kwenye mwezi wa 9 amekusanya alama 4 tofauti
Azam na JKT ulikuwa ni Oktoba.
ni yes, Oktoba mosi na Simba.
Yeah, Oktoba mosi kwa sababu si ndo siku moja mechi na Simba. Yeah.
Kwa hiyo ukiachana na hizi timu zingine ambazo zimecheza michezo miwili miwili kutokana na kalenda ya CAF, yeye JKT na chini ya kocha Ahmad Ali wanastahili kwa tuzo hiyo kwa mwezi Septemba.
Na alikuwa anachuana na Romain Folz na Miguel Gamondi. Bana.
Kocha wa boli Romain Folz.
Oh.
Iko hivyo, lakini ukiachana na taarifa hiyo, miongoni mwa taarifa ambazo tunazo ni kuhusiana na Mtibwa Sugar. Mtibwa bwana ni moja kati ya timu ambayo mpaka sasa hivi yenyewe haina head coach.
Okay.
Kocha aliyopo wana kocha Awadhi Juma, na wamekuwa katika mazungumzo muda mrefu kusema kwamba kocha anakuja, anakuja, tutambulishwa, tutambulishwa, na hilo limeendelea mpaka hivi sasa. Na Tobias Kifaru kwa mara nyingine anasema kwamba hadi ligi itakaporudi, mechi yao itakayokuwa inakuja baada ya ligi kurudi, ambayo ni dhidi ya Coastal Union, kocha wao mpya atakuwepo, lakini anaonekana ni kocha wa kigeni.
Okay.